Msanii wa Bongo Flava ambaye anajulikana kama Holystar. Na Holystar wengi walimjua kama mume wake na Sister Fey. Ili jina la Holystar watu wakaja kuanza kulifuatilia baada ya kuonekana yuko na Sister Fey. Sasa sijui Sister Fey alimpa sana kike akajulikana, au Holystar alikuwa na mpango gani wa kuweza kujitambulisha yeye kimziki? Maana watu wanazungumzia kwamba Sister Fey kambusi sana mshikaji. Eti babu, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzee wa style nyingi.
Mambo ya kawaida niambie.
Kwa kawaida. Bana, huu mtindo kwanza unaitwaje wa nywele huu?
Ah, mwenyewe hata sielewi ila nimeweka tu. Yeah, sielewi.
Wewe nani alikushauri kuweka mtindo kama huu?
Na mimi mwenyewe akili yangu pamoja na kamati kuu ya ubongo ilikaa ikaona nikiweka hivi itakuwa poa.
Kuna mtu ulimwangalia labda ukaona unaweza kufanana naye, au ulibuni vipi, au unaona mtindo wako?
Ah, no, kwa sababu hata role model wangu mimi hajawahi kufanya vitu kama hivi. Hajawahi kuweka vitu kama hivi. So ni mimi tu niliamua kuweka kubadilisha muonekano.
Tukiacha maisha ya lifestyle yako kama mwanamitindo na nini, kubalika kwa msanii ni kitu cha kawaida, au sio? Tuingie kwanza kwenye kazi yako ya mziki. Ukiwa kama msanii mpaka sasa hivi unahisi mapokezi yakoje kwa jamii ambayo inamwangalia Holystar?
Nashukuru Mungu mapokezi ni mazuri, mapokezi ni mazuri ila sema ndio kama hivi changamoto za wasanii wa Tanzania unajua. Mziki ni mgumu, mziki ni mgumu, so cha msingi ni kukaza. Na mimi najitahidi kukaza kadri ya uwezo wangu unavyoniruhusu unajua. Yeah, so mapokezi ni mazuri kwa upande wangu.
Okay, sasa hivi tunamuona Holystar yupi baada ya kupita karibia miezi, tumzungumzie Holystar wa baada ya miezi kama 6-7 hivi na Holystar wa sasa hivi. Unahisi mabadiliko ambayo umeyapata uliyategemea kuyapata? Yes, ulitarajia kupata mafanikio makubwa kama haya?
No, sikutarajia kwa sababu unaweza mtu ukatarajia kupata mafanikio vile vile ukaja ukayapata, na unaweza mtu usitarajie kupata mafanikio ukaja ukayapata. Unaweza ukatarajia kupata mafanikio ukayakosa. So mimi waga sitarajii kitu chochote zaidi zaidi asubuhi nikiamka namuomba Mwenyezi Mungu aniongoze na kuwa na lengo na kitu fulani nifanikishe lengo langu, ila kutarajia kupata kitu fulani sijawahi.
Wewe malengo yako ni nini kwenye muziki?
Of course malengo yangu ni kufika mbali, kupata pesa kupitia mziki na kuishi maisha mazuri. Yeah.
Unahisi katika yale malengo yako mpaka sasa hivi umefanikiwa kwa kiasi gani?
No, bado sijafanikiwa kwa kile ninachokitaka bado. Ninachokitaka bado kwa sababu na mawazo makubwa, nahitaji kufika mbali, nahitaji kufika anga za kimataifa, unajua. Yeah, sitaki kufanya mziki kwa ajili ya wana Dar es Salaam, kwa ajili ya watu wa Tanzania, no. Nafanya vitu kwa ajili ya dunia nzima. Yeah, nataka siku Holystar akisimama stage au akisimama uwanjani awe more than Michael Jackson, unajua. Yeah.
Yaani nataka kujua katika ile 100% ya mafanikio yako mpaka sasa hivi umefanikiwa asilimia ngapi?
Katika asilimia mpaka sasa hivi naona ndio kwanza naanza. Ndio kwanza naanza.
Okay, umeachia ngoma mpya inaitwa Forever. Ngoma yako mpya inaitwa Forever. Of course ni project yako ya ngapi mpaka sasa hivi?
Ni project yangu kama ya 5 hivi. Ni project yangu ya 5. Na hiyo niliachia sio official, hiyo ni bonus track. Ni bonus track niliachia kwa ajili ya wapendanao msimu wa Valentine, unajua. Yaani nikaona niachie hiyo nyimbo. Ilikuwa bonus track.
Unaachia nyimbo ya wapendanao lakini wewe tayari kwenye mambo ya mahusiano ushavunja. Mwanangu, watu wanatengeneza ndoa kipindi cha Valentine, mwezi wa pili ni mwezi wa mahaba of course, lakini mwezi wa pili kwako wewe imekuwa tofauti.
Maana siku zote waga nasema watu wengi wana tabia ya kukalili mambo, afu wana tabia ya kumforce Mungu. Na unakuta watu wengi waga hawafanikiwi kwa sababu wanasema, kwa mfano kama anataka kununua gari au anataka kununua gari mwezi wa 5, utasikia lazima ninunue gari mwezi wa 5. Umeona? Sasa kuipata haiwezekani kwa sababu Mungu hapelekeshwi. Ya Mungu hakupi kile unachokitaka, Mungu anakupa unachostahili. Alafu vitu vyote vinavyoendelea, hata ukifa leo ni mipango ya Mungu, sio kitu cha kulalamika. Mimi mahusiano yangu yamevurugika mwezi wa pili, sikupenda yavurugike wala sikutarajia kama yatavurugika, lakini ni hali na mipango ya Mungu ndio iliyosababisha. So hata ningekufa mwezi wa pili nisingelalamika kwa sababu ni mipango ya Mungu, wala nisingeumia kwa sababu ni mipango ya Mungu. Ni mambo ya kawaida tu. Lakini vile vile wewe ukikosa kitu usilazimishe na wenzio wakikose. Umeona? Ni vizuri wewe ukikosa kitu basi wape moyo au wafariji wale ambao wanacho ili waendelee kukipata. Mimi mapenzi yangu yamekufa, mimi sina mpenzi, Holystar sina mpenzi, niko single. Siwezi nikawa nipo single afu niimbe tu nyimbo za kuhusu single msimu wa Valentine. No, inakuwa it make sense. Lazima niimbe nyimbo ya mapenzi ili iwe dedication kwa watu wengine wapenda nao. Kama mimi mapenzi yamenishinda, nimeshindwana na mke wangu, tumeachana, basi niwaimbie wengine ili wengine waweze kuenjoy.
Okay.
Yeah.
Holystar, kukosana katika mambo ya mapenzi kupo na mnaweza mkakosana na mpenzi wako, lakini baada ya siku mkasameheana, mambo yakawa sawa. Wewe ugomvi wako au kuvurugika kwako kwa ndoa, maana sio mahusiano, ile ni ndoa, ni kwa muda, kwa sababu mmetengana, labda mtaweka sawa yaweze kurudia tena, au haya ni moja kwa moja kabisa imeamua kuvunja na zile talaka tatu ushakabidhi?
Sidhani wala sitegemei kama nitakuja kurudiana, kwa sababu talaka tatu, kwanza talaka tatu hauwezi kumrudia mwanamke mpaka aolewe tena. Akiolewa akiachika kwa unaweza ukaja kumrudia. Lakini mimi kwangu sina mpango wa kuja kurudiana naye, sina mpango, kwa sababu mwanamke akishagundua kama unampenda, mwanamke akishagundua, mwanamke akishajua udhaifu wako, basi inakuwa ni rahisi sana kukuumiza, unajua. Ya, so wanaume wengi, wanaume tuna moyo, wanaume tunavumilia, wanaume tunapenda, wanaume tuna vifua, tuna ujasiri wa kutunza mambo, lakini wanawake wanakuja kutuangusha kwenye mambo yetu. Mtu unaweza ukawa na mahusiano usifanikiwe, chanzo ni nini? Unakuja kufuatilia ni mahusiano. Lakini ukija kuangalia watu wengi wanaofanikiwa wapo single. Yaani ni bora mtu ukawa zako single, ukisikia hamu ya kufanya mapenzi uchukue zako sabuni uende ukajichue amuishe, au uende baa kama uogopi maradhi uende baa ukachukue zako mwanamke ukalale naye, kesho yake kila mtu aangalie mambo yake. Lakini kusema kwamba uwe na mpenzi permanent mpenzi, kila siku unakuwa unamuwaza, unakuwa unapoteza mambo mengi, unakuta mishe nyingi zinakuja zinashindwa kukufikia kwa sababu ya mahusiano, unajua.
Okay. Wewe na Sister Fey hasa ni nini mpaka unaamua kuongea kwa uchungu au kwa hisia namna hiyo?
Of course mimi naongea naumia, unajua. Nimeachana naye kweli, nimempa talaka, lakini siwezi kusema kwamba nimemwacha, tumeachana, kwa sababu mwanamke mpaka kufikia hatua ya kupokea nawe talaka, basi unakuwa umeridhika kufanyaje? Kuachana. So
Tatizo, chanzo cha ugomvi
chanzo cha ugomvi, no, sio ugomvi.
ya kuachana basi, ya kutoa talaka tatu ni nini?
Chanzo cha kutoa talaka tatu siwezi nikakisema kwa sababu unajua sio kila kitu lazima kiwe kwenye social media, japokuwa mimi ndio naonekana mbaya. Holystar anaonekana baada ya kupata ustar ndio amekuja kumwacha Fey. No, sio kweli. Watu wengi wanaongea lakini hawajaangalia nyuma pazia nini kipo. Unajua, hawajaangalia Holystar amepitia magumu mangapi, Holystar amevumilia mangapi kwa Fey, Holystar ameishije ishije. Umeona? Watu wanashindwa kuangalia vitu kama hivyo. Ni kweli mtu amekusaidia, hata kama amenisaidia, lakini mwanadamu yote hatakiwi kuwa mtumwa wa mapenzi, unajua.
Yaani sisi tunataka kujua utumwa wako wa mapenzi ulikuwaje kwa Sister Fey. Hatutaki kujua kwamba chanzo ni nini. Utumwa wako wa mapenzi kwa Sister Fey ulikuwa wapi?
Nisikize nikwambie. Siwezi nikasema chochote kuhusiana na
Kwa zile vile vitu vyote, matukio yote kwenye Instagram ambao mlikuwa mnafanya na Sister Fey, mara mnapostiana hivi, mara vile, ni hayakuwa ni mapenzi ya dhati yale, kwamba mtu alikuwa hamfanyi kutoka moyoni, mlikuwa mnafanya kwa ajili ya kupretend, kuactiana.
no. Kwa upande wangu mimi nilikuwa nafanya kweli, na unajua huwezi ukasemea moyo wa mtu. Na mimi nilijua naye anafanya kweli. Ile inawezekana kama naye alikuwa anafanya kweli, maana maisha yanabadilika, si ndio? Ya kipindi kile tulikuwa tunapendana, lakini sasa hizi ndo tumekuja kuachana. Mapenzi ya wengi waga mwanzoni yanakuwa mazuri, ila siku zinavyozidi kwenda mkizoeana mambo yanakuwa sio tena.
Nani alibadilika kati ya wewe na yeye?
Aliyebadilika,
Kwa unavyoona wewe,
yeye ndio aliyobadilika.
alifanya nini?
Na siwezi kusema alicho,
Sasa unavyosema kwamba yeye ndo alibadilika, tuambie kwamba alibadilika sehemu gani, labda kuna tukio moja alishia kufanya hivi, moja mbili tatu hivyo.
no, siwezi nikaongea chochote kuhusu vitu alivyonifanyia, ila wengi wanahitaji kujua kwa nini nimempa talaka, na wengi wananiona kwamba mimi ni kama nimefanya makosa, unajua? Ya, wanaona kwamba mimi nimefanya makosa, ni basi kwa mtazamo wao kama nimefanya makosa it is okay, nimefanya makosa.
Sasa ndo tuweke wazi, hujafanya makosa kivipi?
Kwa upande wangu mimi sijafanya makosa, ni halali. Mungu aliumba ndoa ili tuje tuishi kwa furaha, kwa amani, lakini aliyosema kwamba ndoa ni kuvumiliana, kuna vitu vingine unaweza kuwa unavumilia kumbe unapoteza muda, unajua? Yeah, so mimi nimefanya maamuzi yangu, lakini siwezi nikasema kwa nini nimefanya nini maamuzi. Watu wameshajua kwamba nimetoa talaka, tumeachana na Fei, basi inatosha. Siwezi nikasema alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, siwezi nikasema kwa sababu
Okay, sawa. Ulibadilisha dini mzee. Ukawa unaitwa nani?
Fahim
Fahim, kutoka kwa jina la
Elias.
Elias mpaka Fahim. Sasa hivi inakuwaje kuhusiana na issue ya dini?
Unajua dini nibadilishe sawa kwa ajili ya Sister Fei, kwa sababu nilikuwa nampenda, unajua. So sina budi tena na wala sijutii kwa sababu ni maamuzi yangu niliyafanya, na nitabakia kwenye dini ya Uislamu kwa sababu nachoamini mimi Mungu wetu ni mmoja, unajua. Hata nikihamia Ukristo nikirudi Ukristo, yani itakuwa hai make sense kwa sababu sote tukifa tutakutana sehemu moja. So acha niendelee kuabudu huku huku, na siabudu kwamba nimekata tamaa au naabudu kwa kinyongo, no, naabudu kwa moyo wote kwa sababu niliambiwa nibadilishe dini na mapenzi ndio yalifanya nikabadilisha dini. So na nilivyobadilisha dini nimekutana na Mungu, nimezaliwa upya. So inabidi nikubaliane na hali, niendelee kuabudu huku Uislamu.
Okay. Unahisi Sister Fei alikubadilisha wewe kwa namna gani?
Kunibadilisha kiaje?
Kubadilisha totally, yani kimziki, kimaisha, everything.
No, Watanzania naomba muelewe, mimi muziki nafanya tokea muda. Muziki nafanya tokea muda. Na ukija kuangalia lifestyle yangu ya kabla hata sijaonana na Fei, na lifestyle nilionana na Fei, na lifestyle ninayoanza kabla sijakutana na Fei, si umeona mwenyewe? Hivi ningekuja ungeniona hata hivi. Unaona sasa hata picha nazoposti zinaeleweka, si ndio?
Kwa hiyo Sister Fei alikuwa anakushawishi uposti picha ambazo hazieleweki.
Sio alikuwa ananishawishi. Nakwambia ukiwa na mpenzi Masaki basi utaishi maisha ya Masaki. Ukiwa na mpenzi Mbagala utaishi maisha ya Mbagala. So ni mazingira, siwezi nikalaumu.
Hiyo kauli yako inamaanisha nini?
Tunaishi kutokana na mazingira. Yaani tunaishi kutokana na mazingira. Unapoishi sehemu fulani mazingira yakiruhusu basi utaishi hivyo. Unajua? Wewe unaishi hapa na kufahamu Bongo5, ndio maana unaonekana hivi. Lakini wewe ukiondoka hapa ukaenda kufanya kazi wapi BBC, utakuwa mtu mwingine, unajua? Utakuwa tofauti kabisa. So tunaishi kutokana na mazingira, na hata siku moja sijawahi kulaumu mazingira, sijawahi kulaumu mazingira. Ila na muombaga Mungu sana anipe mazingira mazuri ili na mimi Holy Star nionekane mtu kwenye watu, unajua?
Unakwepa swali langu. Sasa hivi unaposti picha zinazoeleweka, tofauti na zamani wakati uko na Sister Fei.
Kwa sababu nipo single, unajua? Kwa kifupi, kwa sababu niko single, niko mwenyewe. Nina maamuzi yangu mwenyewe, sina mtu wa kunipangia hivi na hivi na hivi.
Mimi nataka kujua zamani ulikuwa unaposti picha za namna gani?
Zilikuwa tu, ni sawa, zilikuwa picha nzuri, lakini Holy Star alikuwa na Fei na yule pale nilikuwa baba, unajua. So kuna vitu vingine huwezi ukavifanya ukiwa baba kama baba. Lakini ukishakuwa mami, nilikuwa kijana, nikatoka ukijana nikaja kuwa baba, nimetoka baba nimerudi tena kuwa kijana. Kwa hiyo kisha kuwa kijana, una enjoy.
Okay. Wewe na Sister Fei mlikuwa kwenye mahusiano. Labda ni majukumu gani ambayo ulikuwa ni mazito sana kuyakabili wakati uko kwenye mahusiano?
Hamna majukumu yote mazito.
Okay, umeingia kwenye maisha mawili ya mahusiano ambao huko kwenye mahusiano. Yapi ni mazuri?
Kwangu mimi haya ambayo sipo kwenye mahusiano ni mazuri. Maana sikai kumwaza mwanamke, sikai kuwaza yani na focus kwenye kazi. Hapa nina swala zima la kazi kuhakikisha mziki wangu unafika mbele. Nina focus na wazazi wangu kuhakikisha siku moja na wenyewe wanakuja kuona matunda ya Holy Star mwanao, na wenyewe japo siku moja waje waishi maisha mazuri kupitia nani? Kupitia mimi. Kwa kifupi najitoa Holy Star kama Holy Star, najitoa kwa ajili ya familia yangu, najitoa kwa ajili ya watu wangu wa karibu wanaonizunguka. Unajua wewe hivi ulivyo haujitegemei peke yako, kuna watu wanaokutegemea, si ndio? Hata kama sio ndugu zako, lakini wapo wanajua kabisa kwamba Sisi tunamtegemea nani fulani aje atushike mkono, aje atusaidie vitu fulani. So kuna ukiwa na ni tegemeo kwa watu alafu ukaja kuona vitu vingine vinazingua zingua, inabidi upunguze hivyo ili uweze, ni bora umpoteze mtu mmoja kuliko kuja kupoteza watu 100, unajua? Yeah, hiyo inakuwa ni thawabu kwa Mungu, nakuwa nimefanya suna.
Okay. Holy Star, Sister Fei alikupandisha kwenye chati kwa namna moja ama nyingine, ni kweli au si kweli?
Ni kweli alinipandisha kwenye chati, sikatai, ni kweli.
Umekutana na mastaa na watu ambao ulikuwa hujawahi kukutana nao kwenye maisha yako kupitia Sister Fei.
Ni kweli, sikatai, ni kweli. Lakini
Subiri kwanza nimalize maswali yangu.
tuendelee.
Sister Fei alikuweka kwenye level ambayo ulikuwa hukutarajia kuifikia.
Ni kweli.
Naweza nikasema labda Sister Fei alikuingiza tayari kwenye maisha ambayo ulikuwa unatarajia kuyafikia.
Ni kweli.
Ni kweli?
Ndio.
Huko namna moja ama nyingine kwenye mziki wako wewe mpaka sasa hivi ulipo hapa ni kwa ajili ya Sister Fei.